Soka ni mchezo unaopendwa na wengi duniani na humu nchini viwango vya soka viko chini kwa sababu zifuatazo: viwanja duni vya humu nchini, ukosefu wa ufadhili, ukosefu wa elimu au masomo kwa wakufunzi na wachezaji, ukosefu wa bidhaa za michezo kama vile mipira, jezi, daluga na vinginevyo. Leo kwenye makala maalum nazamia swala la viwanja humu nchini kama chanzo kikuu kinachosababisha viwango vya soka kurejea chini. Humu nchini kuna takriban zaidi ya viwanja 20, lakini vichache pekee ndivyo vinavyoafikia vigezo vya soka la kimataifa kama vile FIFA au soka la Afrika CAF. Baadhi ya viwanja hivyo tajika vya humu nchini ni uga wa Kasarani, uga wa Nyayo, uga wa Bukhungu, uga wa Mumias Sports Complex, Kinoru Stadium, Sudi Stadium, Jomo Kenyatta Stadium Kisumu, Mbarak Sports Club, Jamhuri Sports Complex, Ruaraka, Thika Stadium, 64 Stadium, Siaya Stadium na vinginevyo. Viwanja vyote vya humu nchini, viwili tu pekee ndivyo vinavyoweza kuandaa mechi za kimataifa, navyo ni Kasarani na uga wa Nyayo. Uga Kasarani unapatikana katika jiji kuu la Nairobi, ulijengwa mwaka 1987. Uga huo una uwezo wa kubeba mashabiki 60,000 na uga huo ulijengwa kwa shughuli za michezo kama vile soka, raga, kuogelea na hata mbio. Hii ndio taswira kamili ya uga huo. Uga wa Nyayo unapatikana jijini Nairobi, una uwezo wa kubeba mashabiki 15,000. Uga huo ulifunguliwa rasmi mwaka 1983 kwa shughuli za michezo kama vile soka na riadha. Kando na kuwa uga wa kimataifa, pia uga huo hutumika kama kwa mechi za KPL ambapo timu ya FC Leopards hutumia uga huo kwa mechi za nyumbani. Hii ndio taswira kamili ya uga wa Nyayo. Kando na Nyayo na Kasarani, kuna viwara mbalimbali tajika ambavyo vimeibuka kutamba zaidi kwenye hafla ya michezo. Baadhi ya viwara hivyo ni uga wa Bukhungu unaopatikana kaunti ya Kakamega. Uga huo unapatikana kwenye mji mkuu wa Kakamega, karibu na chuo kikuu cha Masinde Muliro. Bukhungu unatambulika pakubwa haswa kwenye ulingo wa siasa na ulingo wa michezo. Uga huo hutumika na timu ya Kakamega Homeboyz maarufu kama Abana Ba Ingo kwa mechi za nyumbani. Wakati wa mechi, mashabiki wengi hufurika hadi pomoni ambapo wanajitokeza kushabikia timu ya Kakamega Homeboyz.
Oh, they say when you call.
Viwara vingine tajika ni kama vile Sudi Stadium unaopatikana kwenye kaunti ya Bungoma, hutumika kama uga wa nyumbani kwa mechi za KPL timu ya Nzoia Sugar FC.
Na huyu sasa huyu ni kutoka.
Kwenye kaunti hiyo pia kuna kiwara cha Mumias Sports Complex. Complex kinapatikana mtaa wa Mumias tangia enzi za kiwanda cha Mumias kilipokuwa kimeshika kasi. Kiwara hicho sasa kinatumika kwa mechi za divisheni ya kwanza na divisheni ya pili maeneo ya magharibi. Pia Mumias Sports Complex hutumika kwenye mechi za ligi kwa upande wa kinadada ambapo Vihiga Queens na Wadadia hutumia kama uga wao wa nyumbani. Uga wa Kinoru ulizinduliwa na Rais, hutumika kwenye hafla ya michezo pia hafla ya kisiasa. Kuna viwara vingine ambavyo havijaweza kutamatika hadi sasa, na mojawapo ya viwara hivyo ni uga Mombasa Stadium. Soka ya humu nchini inaweza kuimarika iwapo serikali kuu na serikali za kaunti zitaweza kuingilia kati kwenye suala nzima la talanta za mashinani. Kufanya hivyo, serikali inafaa kujenga viwara vya michezo ambavyo vinaweza kusaidia kwenye mazoezi, ambapo vijana wengi kutoka mitaa mbalimbali wajumuike haswa kwenye siku za likizo. Nikiarifia televisheni ya Magharibi kwenye makala ya Viwanja, jina langu ni Oscar Wesonga.
Provide an access point here in this parking. Lastly, Your Excellency, we have a third access point.
Honorable members well.